Mapema mwaka huu, muhula wa kwanza runinga ya Citizen iliangazia masaibu ya kijiji cha Kapoo ambacho haina shule licha ya kuwa na watoto wengi waliofika umri wa kuenda shule. Miezi 7 baadaye, mwalimu ambaye alikuwa amejitolea kuwafunza watoto bila malipo analalamika baada ya mti wa kipekee uliokuwa ukitumiwa kama darasa kuvunjwa na kuanguka kutokana na upepo na kuwaacha wanafunzi wakitatizika. Cheboit Emmanuel anasimulia akiwa katika kijiji cha Kapoo.
Ndiyo hali ilivyo katika shule hii ya chekechea ya Kapoo iliyoko Kasuroi, eneo bunge la Turkana Kusini. Mwalimu huyu anajibidisha kuwapa wanafunzi mtihani wa mwisho wa muhula wa pili. Wanafunzi wanaandika mchangani kwa sababu ya ukosefu wa vitabu na kalamu shuleni. Miezi 7 iliyopita, runinga ya Citizen iliangazia changamoto hii, lakini cha kusikitisha zaidi ni kuwa hakuna lililofanywa kusaidia shule hii.
Watoto wetu wanahangaika kupata chakula. Wakikuja hii chakula ya One Leaf Food, tunaenda tunaombaomba gorogoro moja moja, tunapigia inaisha. Kwa hivyo tunaomba sana utuletee chakula na maji tena pia. Na blackboard, hakuna blackboard yenye tunafundishia watoto na machokas.
Mbali na hayo, mwalimu huyu wa kujitolea aliyefika darasa la pili anasema changamoto kubwa ni kuwa mti huu uliokuwa ukiwapa kivuli watoto hawa umevunjika na kivuli hakipo tena.
Kaunti atusaidie darasa. Tulianza hii shule 2021. Sasa kama saa hii tuko na miaka 4 hivi. Nilikuwa nafundisha watoto kwa miti, chini ya miti. Sasa vile mvua ilinyesha, iliangusha hiyo miti. Sasa tukahangaika.
Kundi moja la vijana wa Kapoo wamejikusanya kusaidia kujenga chumba hiki kama makao ya muda ili kuwasitiri watoto, changamoto ya upepo ikisalia.
Jinsi mlivyosikia kuwa shule ambayo inapatikana karibu na Kapoo iko kilomita 15 kutoka hapa hivi, ambayo iko Kasuroi. Leo imetupasa sisi tuweke darasa hapa ili ndio hiyo umbali uwe na uwepesi ya hawa watoto kupata elimu, na lengo letu ni watoto wetu wapate elimu.
Ni ombi la mwalimu huyu Elizabeth Lokale kuwa muhula ujao serikali ya kaunti itakuwa imewatendea haki wanafunzi wake. Mti huu uliovunjika ulikuwa ukitumika kama darasa kwa wanafunzi wa Kapoo, lakini tangu ilipoweza kuvunjika wiki 3 zilizopita kutokana na upepo mkali, wanafunzi wa Kapoo wamekosa darasa la kusomea. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Kapoo iliyoko Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini.